Karibu mpenzi mtazamaji wa Tubuni na Kuiamini Injili TV. Wewe ambaye kwa mara ya kwanza ndipo naanza kusubscribe chaneli hii au kwa mara ya kwanza ndo naanza kutazama, na wale ambao mmekuwa wazoefu, neema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziwe pamoja nanyi. Na nipende kukukaribisha sana katika matukio ambayo yanaendelea na katika tafakari ya leo. Kule Kenya kuna matukio ambayo yamefanyika, na nikualike moja kwa moja kwa sababu sina muda wa kupoteza, tupige magoti na kisha tuweze kuomba, alafu tuone tunaenda wapi. Karibu sana. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni kwa ajili ya nafasi hii wewe ambao umetupatia. Asante kwa afya na uhai ambao umetujalia. Ninaomba kwa ajili ya msikilizaji ambaye Baba ametega sikio lake kuweza kusikia nini ambacho kimejiri katika nyumba yako na katika kanisa lako. Baba, naomba ujumbe kutoka kwako kwa ajili yake, na uwezo wa Roho wako mwema akazidi kuwa pamoja nasi tunapoanza hata mwisho. Zungumza na kila moyo, zungumza na kila masikio ambayo Baba anasikia. Wasaidie watoto wako waweze kuelewa na ujumbe huu. Baba, tunasema asante kwa kuwa utatenda. Ni kupitia jina pekee la mwanao Yesu Bwana wetu tumeomba. Amin. Mpendwa, karibu sana. Naomba nikupeleke kwenye tukio ambalo limetokea kule Kisii, Kenya, ambapo katika kanisa la Waadventista wa Sabato chini ya mfumo wa General Conference wameenda kukusanyika kuabudu, lakini badala ya kuabudu wakaanza kupigana. Karibu twende tuone tukio lenyewe hasa.
Wacha.
Onene kanisa gaki inche namo abache juma.
Nonye ebibe ebio mogokora ebietanetie omoro.
Asante sana. Jambo la kwanza mpendwa, tuelewe kitu kimoja sana cha msingi. Changamoto kama hizi zinapotokea ndani ya kanisa, mara nyingi watu huwa wameachwa na Mungu, ila wakaendelea kujidai wako na Mungu. Wapendwa, katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 aya yake ni ya 5, tukianzia pale anasema hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Kuna sehemu ambapo wanafunzi wa Yesu walitumwa mara ya kwanza na wakaambiwa msiingie katika njia ya mataifa na katika miji yote ya Samaria msiingie. Na bali waende wapi? Walitumwa waende kuwaendea kondoo wa nyumba ya Israeli waliopotea. Ni katika fungu la 6. Kwa tunaona ndani ya Israeli kwanza kuna kondoo waliopotea, wako humo humo. Wamepotelea wapi? Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Hawa ni wajumbe. Na mimi wapendwa, ninakuja kwenu Waadventista wa Sabato, yeyote anayenisikiliza, sikilizeni wapendwa, niwaambie Yesu yuaja. Matukio yanayotokea leo yanazidi kutuhubiri ya kwamba Bwana wetu Yesu Kristo yu karibu kuja. Tunapata wapi tena? Hebu tusome katika Great Controversy page 339 paragraph ya 2 Kiingereza. Great Controversy 339 paragrafu ya pili Kiingereza. Kuna maneno hapo yanasema hivi. Naomba tuende pale, anasema utangazaji wa kuja kwa Kristo sasa unapaswa kuwa habari njema ya furaha kuu. Kama ulivyofanywa na malaika kwa wachungaji wa Bethlehemu wanaompenda Mwokozi kabisa, hawawezi kuacha kutangaza kwa furaha tangazo linalopatikana katika neno la Mungu. Kwanza kuna tangazo ambalo linapatikana kwenye neno la Mungu, si jingine isipokuwa ni yuaja yeye aliye mfalme. Sikiliza vizuri, anaendelea kusema kwamba yeye ambaye ni kiini cha matumaini yao ya uzima wa milele anakuja tena, sio kwa ajili ya kutukanwa, kudharauliwa na kukataliwa kama wakati wa kuja kwake mara ya kwanza, bali kwa mamlaka na utukufu kuwakomboa watu wake. Ni wale ambao hawampendi Mwokozi ndio wanaotamani abakie huko mbali. Na hautakuwepo, sikiliza mpendo hapo, hautakuwepo ushahidi mwingine zaidi wa mwisho, zaidi wa mwisho, ushahidi wa mwisho hautakuwepo mwingine zaidi kuonyesha kwamba makanisa yamejitenga kutoka kwa Mungu zaidi ya moja, hasira; mbili, chuki; tatu, uadui; nne, uadui vinavyoamshwa na ujumbe huu uliotumwa kutoka mbinguni. Sikiliza mpendwa, tunaona kabisa ya kwamba ili kitakachotuonyesha katika siku za mwisho kwamba hawa watu wa Mungu wamejitenga kutoka kwake ni hasira, ni chuki, ni uadui. Kwa tutegemee kwanza, tutakuwa na hasira miongoni mwa Waadventista wa Sabato, lakini pia tutakuwa na chuki za sisi kwa sisi miongoni mwa Waadventista wa Sabato, na kutakuwa na uadui miongoni mwa Waadventista wa Sabato, na hiki kitu ndicho kitakachothibitisha ya kwamba Waadventista wa Sabato wakiwa wamejitenga mbali na Mungu, si wote, ila baadhi, wengi miongoni mwao watakuwa wamejitenga mbali na Mungu, na hii ni ishara ambayo Mwokozi alitupatia. Na wapendwa, unapoona vurugu kama hizi ni matokeo ya hiki kitu, hasira. Ni matokeo ya nini? Chuki. Ni matokeo ya nini? Uadui miongoni mwa watu. Lakini swali ni huu uadui unaweza kuwa unasababishwa na nini? Hizi hasira zinaweza zikawa zinasababishwa na nini? Ugomvi huu, uadui huu unaweza kuwa unasababishwa na nini? Wapendwa, si kingine, sikiliza vizuri. Cha kwanza kabisa ni kwamba viongozi. Oh, nimeanza na viongozi. Ndio, viongozi. Twende tusome Desire of Ages. Shida hii yote wapendwa, ni viongozi wa makanisa. Desire of Ages page 737 paragraph ya 5. DA page 737 paragraph 6 anasema hivi: Kwa njia hiyo ya kumchagua mtawala mpagani, taifa la Wayahudi lilikuwa limejiondoa katika mfumo wa kutawaliwa na Mungu. Walikuwa wamemkataa Mungu kama mfalme wao. Kuanzia hapo hawakuwa na mwokozi, hawakuwa na mfalme tena isipokuwa Kaisari. Makuhani, wachungaji na walimu walikuwa wamewafikisha watu mahali hapo. Waliowafikisha watu mahali pa kusema msurubishe, msurubishe, msurubishe. Wakati Yesu alipokuja mara ya kwanza, wapendwa, walikuwa ni viongozi wa dini ndio waliowafikisha wale watu pale, kwa sababu hawakumpokea Mwokozi, na walipomkataa Mwokozi wao kama viongozi wao, kama baraza la kanisa, General Conference ya kipindi kile, walianza kupanda mbegu za fitina hata miongoni mwa waumini. Ndivyo ilivyo leo. Wale wanaokataa ujumbe wa kuokoa wa Mwokozi ndio wanaopanda mbegu kwa washiriki, na ni viongozi wa dini ndio wanaopanda mbegu kwa washiriki, mbegu za chuki, mbegu za kuchukia wanaotumwa kupeleka ujumbe, mawakala wa Yesu. Sikiliza vizuri, anaendelea kusema tena, makuhani na walimu hawa viongozi walikuwa wamewafikisha watu mahali hapo, walikuwa na hali ya kuwajibika kwa hili na kwa matokeo ya kuogofya ambayo yangefuata. Dhambi ya taifa na uangamivu wa taifa lote vilisababishwa na viongozi wa dini. Kwa nini nasema wapendwa, viongozi wa dini lazima wa play part katika hili jambo? Jambo la kwanza, hawawafundishi watu utakatifu unapatikana kwa njia gani. Hawafundishi watu utakatifu unapatikana kwa njia gani? Katika kitabu cha Waebrania sura yake ni ya 12 aya yake ya 14. Wapendwa Mwadventista Msabato naye nisikiliza, ninasema haya sio kwa sababu na chuki na mtu, hapana, isipokuwa ninao ujumbe ambao Mungu anaelekeza katika nyakati hizi. Sikiliza 12:10 anasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu, atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Wapendwa, kuna utakatifu ambao ni lazima tutafute na tuwe nao, na huo utakatifu ni wa kutafuta kuwa na amani na kila mtu, amani na kila mtu. Tuna wajibu wa kutafuta kuwa na amani na kila mtu na huo utakatifu. Sasa leo tunaona uadui miongoni mwa watu wa Mungu unatokea, magomvi miongoni mwa watu wa Mungu. Watu wa Mungu wanapigana, wanapigana ngumi pale Kisii, Kenya, wanapigana ngumi na ni watu. Hebu sikiliza, hebu piga hii picha. Yaani mtu mwingine amenyosha nguo, amepiga suti, amevaa koti, halafu anaenda kanisani. Baada ya kufika kanisani, badala ya kumwabudu Mungu anaanza kugombana. Kwa lugha nyingine, leo mabondia yanapatikana SDA, yanapatikana SDA. Ni kitu ambacho ni cha kutisha wapendwa, ni kutia unajisi hekalu la Bwana, mahali ambapo Mungu anaabudiwa. Lakini pia utiwa unajisi kwa hekalu la Bwana. Hekalu la Bwana ni watu wake, kanisa ni watu wake. Kwa hiyo watu wa Mungu wanapokutanika sehemu ili kumwabudu Mungu, lakini wanaonyesha hiki kitu, bila shaka kabisa tunaona kwamba hakuna uwepo wa Mungu ndani yao. Hawafundishwi utakatifu wa Mungu. Lakini sikiliza vizuri, viongozi wa kanisa hawafundishi vita halisi ambayo iko ni vita ya namna gani. Waefeso sura yake ni ya 6. Katika kitabu cha Efeso sura ya 6 fungu lake ni la 10. Biblia Takatifu inasema, anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Hatupigani kwa damu na nyama, hatupigani kwa ngumi, hatupigani kwa mabondia, hatupigani kwa magwaride. Nashangaa leo pale kwenye kanisa la Wasabato kuna magwaride, lakini nashangaa wale wataalamu wa magwaride wanaojiita ma master guide, wale wataalamu wa magwaride leo hawakuwepo kusuluhisha hii.
Maaskari wa kanisa hawakuwepo kusuluhisha hili, lakini watu wanapigana ndani ya majengo yao ya ibada. Ni hatari sana. Sikiliza vizuri. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku za uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Badala ya kutwaa silaha ambazo Mungu amezitaja, watu tunaona walibeba viti na wanabeba viti na kuanza kuwapiga wengine, wanachukua wanakunja ngumi, wanaanza kupiga wengine, wanachukua fimbo, wanaanza kupiga wengine. Je, hizo ndizo silaha? Ni kwamba watu hawaelewi ni vita gani ambayo inatakiwa iendelee. Present truth haipatikani, ukweli wa leo haupatikani katika makanisa. Kuna hadisi za bunuazi, kuna hadisi za hapa na pale, ndizo ambazo watu wa Mungu wanafundishwa. Wameshindwa kutafuta utakatifu ili Roho wa Mungu akae ndani yao, na wameshindwa kufuga, wameshindwa kutafuta utakatifu, wameshindwa kuhangaika kutafuta Roho wa Mungu ili akae katika mioyo yao. Tumeshindwa kutafuta Roho wa Mungu ili akae ndani ya mioyo yetu, badala yake tumeanza kupigana. Roho gani inatuongoza hii? Katika kitabu cha Waefeso, Wagalatia sura ya 5 tuone wapendwa, kwa nini tunaona ni kuto kuwepo kwa Roho wa Mungu ndicho kinachoonekana. 5:22 kitabu cha Wagalatia anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, sio ugomvi, hapana, sio chuki, hapana, ni upendo. Halafu nini? Furaha, halafu nini? Amani, halafu nini? Uvumilivu. Hata kama una hasira kuna uvumilivu. Na nini tena? Utu wema, fadhili na uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hapana sheria. Hawa ni wale wanaoongozwa na Roho wa Mungu. Lakini haya tumeangalia pale Kisii, haya matunda hayajapatikana, upendo haujapatikana, furaha haijapatikana, amani haipatikani, kuna vurugu leo. Je, swali, hii nyumba ya ibada hii, je, haijageuzwa kuwa Babeli, sehemu ambapo kuna machafuko? Jibu ni kwamba pamegeuzwa, wapendwa. Jibu ni kwamba pamegeuzwa. Sasa pamegeuzwa, nani anayeongoza hiki kitu? Nani aliongoza hiki kitu? 5:16, turudi hapo. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala mtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani ukishindana Roho, na Roho ushindana mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira. Uadui, ugomvi, hasira, faraka, uzushi na fitina, husuda, ulafi, mambo yanayofanana kama hayo. Sikiliza, kuna uadui, kuna ugomvi, kuna hasira. Na tuiona kabisa kwamba kwenye Great Controversy tumeona page 339 paragraph 2 kwamba hakuna dalili yoyote itakayoonyesha kwamba uongozi wa Roho wa Mungu umeondoka, isipokuwa tutaona hasira, chuki na uadui. Na ndiyo haya matendo ambayo yanaongozwa na Roho, si Roho wa Mungu, ni roho ya shetani ndani ya Waadventista. Na wapendwa, nikwambie kitu. Volume 4 210 paragraph ya 5 anasema shetani amekaa katika Waadventista. Volume 4 210, volume 4 210 paragraph 5, 210 paragraph 5, volume 4 210 paragraph 5. Naomba nisome hapo mpendwa, ili tuendelee vizuri. 210 paragraph 5, volume 4 210 paragraph 5. Naomba nisome hapa mpendwa, 210 paragraph 5. 210 paragraph 5. Volume 4 Testimony for the Church, volume 4, volume 4 paragraph 5, 210 paragraph 5. 210 paragraph 5 ya volume 4. Naomba tutafute hiyo nukuu hapa mpendwa, tunaipata muda sio mrefu. 210 paragraph 5. Anasema hivi: kazi kuu ya shetani iko kwenye makao makuu ya imani yetu. Nataka hiyo sentensi. Kazi kuu ya shetani wapendwa, iko kwenye makao makuu ya imani yetu. Kwa kwenye makao makuu ya imani yetu ndipo ambapo shetani ameweka kiti chake. Na tukisoma kitabu cha Isaya 14:12 anasema atakiinua kiti chake juu mpaka mlima wa makutano, na atakaa, ataketi upande wa kaskazini, sehemu ambapo kuna Mungu. Kwa hiyo kazi ya shetani iko kwenye makao makuu ya imani yetu wapendwa. Na wachungaji, ndio maana tunaona wachungaji wananyamaza, wanashindwa kufundisha utakatifu wa kweli, hawashindwa kufundisha ukweli wa leo, waumini hawajui wafanye nini. Wapendwa, wamedanganywa katika kutokuelewa, yani wamefungwa katika mawazo na nadharia za wachungaji, wametawaliwa kiakili. Sikiliza wapendwa, hawawezi kuamua chochote. Naomba tuende tena tuone na nabii Yesu alitabiri nini? Maana mambo kama haya wapendwa, lazima yawe yametabiriwa. Yesu alitabiri nini katika kitabu cha Mathayo sura ya 10? Tuone hapa. Sura ya 10 aya yake ni ya 17. Anasema wakati alipowatuma watu wa Mungu, alipowatuma wanafunzi wake akawaambia, nendeni mkahubiri huko. Akawaambia msiingie katika nyumba ya wapi? Ya Samaria, wala katika miji ya mataifa. Na akawaambia katika fungu la 16 akasema, angalieni mimi nawatuma kama mbwa mwitu, kama kondoo kati ya mbwa mwitu, basi weni na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama hua. Yesu anawatuma Israeli, lakini anawaambia anawatuma kama kondoo mbele ya mbwa mwitu. Kwa lugha nyingine, kuna mbwa mwitu katika Israeli. Na Israeli kama Israeli inakuwaga na mbwa mwitu siku zote, na hao mbwa mwitu huwa ni makuhani ambao ni viongozi wa nyumba hiyo. Anasema fungu la 17, jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Katika masinagogi yao watawapiga. Sijajua kusudi hasa nini ambacho kilisababisha hasa, lakini huenda ni mambo ya fedha, huenda ni mambo ya vyeo. Kila mmoja anataka kuwa kitu fulani, kila mmoja anataka kuwa mtu fulani, kila mmoja anagombania vyeo. Huenda ikawa ni mambo ya fedha, maana saa hizi ni wakati wa makambi na SDA sijui kuna makambi, mi naona ni kama mikutano ya dini. Tutajifunza haya. Sikiliza vizuri, kuna fedha, huenda kuna migogoro kama hayo, maana katika muda kidogo kabla ya kuja kwa Yesu mara ya kwanza na muda kidogo kabla ya kuja kwa Yesu mara ya pili, kanisa lake lilitawaliwa na migogoro, kanisa lake linatawaliwa na migogoro sasa, tena migogoro ambayo ni ya ndani kwa ndani. Na Yesu aliwaacha, lakini waliendelea kujiita wao kuwa watakatifu. Katika kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 23, twende pale mpendwa, sura ya 23 ya kitabu cha Mathayo sura ya 23, naomba twende katika kitabu kile fungu lile la 29. Mathayo 23:29 anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo. Kwa nini wanafiki? Hao walikuwa wameachwa na Mungu, lakini wakabaki na unafiki, wakijiita kuwa watu wa Mungu na kumbe sio. Hata ukisoma Yohana 8 kuanzia fungu la kwanza mpaka 44, walikuwa na ugomvi kati ya nani ni mtoto wa Ibrahimu. Yesu anawaambia nyie sio watoto wa Ibrahimu, wao wanasema wao ni watoto wa Ibrahimu, wanasema watoto wa Mungu, hata hawajawahi kuwa watumwa. Na akamwambia ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Ni kanisa la Mungu lile liligeuka kuwa watoto wa shetani, walikuwa geuka kuwa watoto wa kahaba, waligeuka. Sikiliza wapendwa, na ndivyo itakavyotokea katika siku hizi za mwisho. Muda sio mrefu, watu wa Mungu wataenda kupitia Kwenye changamoto ambazo, maana kama hawa wamepigana kanisani, swali jingine ni kama kuna mjumbe ambaye angetumwa kwao akapeleka ujumbe, na hawa watu wamekutanika kwenye majengo yao ya ibada, wamepigana wao wenyewe. Je, mjumbe wa Mungu ambaye angetumwa, nini ambacho kingemkuta pale? Maana yake mjumbe wa Mungu angekutana na kipigo kile kile ambacho wamepigana leo mle ndani. Ndivyo ambavyo wahubiri wote mnaonisikiliza, preachers wake up. Mungu anakutuma kwenda katika nyumba ya Yakobo, na mimi nachukua tarumbeta leo niende nikapige kelele katika nyumba ya Yakobo, na nitaipuliza kwa uaminifu kwa neema ya Kristo, na Bwana anisaidie. Unapuliza tarumbeta, unapopiga kelele katika nyumba ya Yakobo, nyumba ya Yakobo ina wakati inakamata, kuna wakati huwa inakamata wajumbe wa Mungu na kuwaua. Sikiliza vizuri, na ndiyo maana hata Mafarisayo hapa ndicho alichoambiwa. Yaliambiwa nini? Sikiliza vizuri. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnajenga makaburi ya manabii na kuyapamba kwa maziara ya wenye haki, na kusema, kama sisi tungalikuwako zamani za baba zetu, hatungelishirikiana nao katika damu ya manabii. Kwamba baba zao, kihistoria ni kwamba kuna Waadventista wa Sabato ambao walitutangulia baba zetu katika imani, watunzao Sabato siku ya Bwana. Maana hao waliotutangulia, anasema kuna watu waliwaua manabii baba zetu waliotutangulia. Walipowaua manabii kwa kupigana hivi hivi, walipowaua manabii, sasa hawa nao viongozi wa dini wakaanza kunukuu, wanaenda kule kipindi cha Musa, wanaenda kule kipindi cha Habili, wanaona kabisa Habili aliuawa na Kaini ndugu yake, mtu wa jirani, mtu wa nyumba moja, mtu wa kanisa moja, na yeye akamuua mwenzake. Wao wanasema tungekuwepo kipindi kile tusingemuua Habili, tungekuwepo kipindi kile tusingempinga Nuhu, tungekuwepo kipindi kile tungekimbia na Lutu kutoka Sodoma, tungekimbilia milimani. Tungekuwepo kipindi cha Musa tusingemwambia turudishe Misri, tungemwambia twende Kanani, tungetii kila ndicho walichokuwa akifanya. Na leo SDA wengi wengi sana wanalia, wanaendelea kusema tungekuwepo kipindi cha wana wa Israeli tusingetaka kumpiga mawe nani Musa, tusingetaka kumpiga mawe nani Haruni. Kisa amefanya nini? Amekataa kutuchongea ndama. Tusingempiga mawe watu wa Mungu, tusingewapiga mawe, tusingewazomea, tusingewashutumu, tungekuwepo kipindi kile. Ndicho walichokuwa nakifanya. Na leo SDA members Waadventista wa Sabato wengi wanalia kilio kile kile kwamba tungekuwepo kipindi kile, bila shaka tusingewaua manabii, bila shaka tusingewashutumu manabii. Lakini sikiliza vizuri, kabla sijaendelea hapo, naomba twende katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, sura yake ni ya 36, aya yake ni ya 15. Biblia Takatifu inasema, naye Bwana Mungu wa baba zao akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake, akiondoka mapema na kutuma, kwa sababu aliwahurumia watu wake na makao yake. Lakini waliwazihaki wajumbe wa Mungu na kuyadharau maneno yake na kuwacheka manabii wake, hata ilipozidi ghadhabu ya Bwana juu ya watu wake, hata kusiwe na kuponya. Kwa hiyo Bwana akaleta juu yao nani? Mfalme wa Wakalidayo, aliyewaua vijana wao kwa upanga nyumbani mwa patakatifu pao, asiwahurumie kijana wala mwanamwali wala mzee wala mkongwe, akawatia wote mikononi mwake. Waliwacheka manabii, waliwazihaki wajumbe wa Mungu. Kama leo jinsi ambavyo wajumbe wa Mungu wanazihakiwa, na bila shaka wajumbe wa Mungu tunakoelekea, wapendwa, watakapokuwa wakilia kwa ajili ya nyumba ya Yakobo inayoanguka, nyumba ya Yakobo inayozidi kufanana na Babeli, SDA, watu wa Mungu watakaolia, watakaopiga kelele, bila shaka kabisa watakutana na nini? Chuki. Watakutana na nini? Uadui. Watakutana na nini? Hasira. Watazihakiwa wajumbe wa Mungu, watadharauliwa wajumbe wa Mungu, watachekwa watu wa Mungu. Ndicho kitu ambacho kingeendelea. Na kama wao wenyewe wamekaa katika jengo la ibada, Wanaanza kupigana. Swali ni kama mjumbe angetumwa kwao na Mungu, je, wasingepigana vile vile? Maana unavyowatendea wengine ndivyo ambavyo unamtendea Kristo. Unavyowatendea wengine ndivyo ambavyo unamtendea Kristo. Kwa hiyo wapendwa, tukirudi katika kitabu cha Mathayo sura ya 23 aya yake ni ya 29, anasema ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnajenga makaburi ya manabii na kuyapamba maziara ya wenye haki, na kusema, kama sisi tungalikuwako zamani za baba yetu, hatungeshirikiana nao katika damu ya manabii. Swali, usingeshirikiana nao katika damu ya manabii, mbona huyo amepigwa kiti? Mbona huyo amepigwa fimbo? Mbona kuna watu wamepigwa ngumi? Ungeshiriki damu ya manabii. Tubuni na kuiamini Injili, maana saa ya hukumu yake imekuja. Sikiliza mpendwa, aya ya 30, aya 31, hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao wauao manabii. Hasira. Tumwombe Mungu atusaidie, nimwombe Mungu anisaidie kuweza kuondoa hasira ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wako. Sio tu hasira. Sikiliza mpendwa, ubinafsi, kujipenda mwenyewe, kujitukuza. Na wapendwa, sikiliza vizuri, naomba nikusomee katika Kesha la Asubuhi, The Faith I Live By, July 27, page namba 214, paragrafu ya 3 ya Kiswahili ni Imani Iokoayo, Julai 27, paragrafu ile ya ukurasa wa 28. Kuna maneno hapa anasema hivi, kitabu kingine cha mbinguni, anasema kitabu kingine kilikuwa kimefunuliwa, ambacho ndani yake kulikuwa kumenakiliwa dhambi za wale wanaokiri ukweli. Watu gani hawa? Waadventista wa Sabato. Kuna hukumu inaendelea mbinguni, wapendwa. Wewe unaendelea kugombana kanisani, unaendelea kutafuta uongozi kanisani, unaendelea kutafuta uongozi, kusifiwa na watu, kutafuta sifa. Sikiliza mpendwa, anasemaje hapa? Sikiliza, anasema wanaokiri ukweli chini ya kichwa kikuu cha ubinafsi, kukifuatiwa na kila dhambi nyingine. Kitabu kingine kilikuwa kimefunguliwa ambacho ndani yake kulikuwa kumeandikwa dhambi za wale wanaokiri ukweli chini ya kichwa kikuu cha ubinafsi. Yaani kuna kitabu cha dhambi mbinguni, wapendwa, ambacho kinaendelea leo na sasa hivi, kwa sababu tuko kwenye siku ya upatanisho. Kuna kitabu mbinguni cha dhambi ambacho kina kichwa kimeandikwa ubinafsi. Ubinafsi, kujiinua, kujitukuza. Roho ya upole haipo, roho ya kujishusha haipo, ni kujiinua, kutafuta sifa, kutafuta mamlaka, kutafuta fedha. Wala hakika hataokolewa mbinafsi hata mmoja. Na mpendwa, ni wito wa kutubu. SDA yeyote anayesikiliza, tubuni, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Tubuni, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Wakati umewadia, ufalume wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Marko 1:14 na 15. Nisikilize mpendwa, tuendelee katika kitabu hicho hicho cha Mathayo. Sikiliza fungu la 23:31. Hivi mwajishuhudia wenyewe ya kwamba ninyi ni wana wao wauao manabii. Hasira. Anasema 32, kijazeni basi kipimo cha baba zenu. Wapendwa, tuna historia ya kukataa ujumbe tangu mwanzo. Tunakataga ujumbe wa Adventista wa Sabato chini ya mfumo wetu huwa unakuwa unapingana na ujumbe, na wajumbe wa Mungu huwa wanatumwa kwenda kulia. Na tangu mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo hakuna mhubiri wa kweli aliyehubiri ukweli akawa chini ya mfumo wa General Conference. Ndani ya Biblia hayupo, hautamkuta. Wote walipoanza kuhubiri walifukuzwa, wote walipoanza kuhubiri walifukuzwa. Kwa nini? Chuki, hasira. Twende katika kitabu kile cha Mathayo 23 fungu la 32. Biblia Takatifu inasema, kijazeni basi kikombe cha baba zenu, enyi wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu?
Sikiliza vizuri, sitaki kuzungumza habari ya wana wa majoka hapa, naomba uache kidogo, nitarudi, maana kuna kikombe cha kujaza na niki kikombe ni cha baba zetu tangu mwanzo wa baba zetu tu, kuna dhambi ambazo zimekuwa zikila katika Israeli, zimekuwa zikiendelea katika wana wa Israeli, katika kanisa la Mungu, na huyo inafikia hatua zinakoma, na zinapokoma wanaachwa, na hivyo ndivyo ambavyo imeendelea. Kuna rehema inaendelea, na kuna kipindi itafika hatua itakoma. Enyi wana wa majoka, enyi nyoka wana wa majoka, mtaikimbiaje hukumu ya jehanamu? 34. Kwa sababu hiyo angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi, mtawapiga katika majumba yenu ya ibada na kuwafukuza mji kwa mji. Huu ni unabii wapendwa. Na kupigwa katika masinagogi kunatokea kwa sababu huwezi ukakuta pande hizi zote wanagombana, na mtu wa Mungu hawezi kurudisha kipigo anachopigwa, hawezi kurudisha. Sikiliza vizuri, 35. Hivyo ije juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi, tangu damu ya Habili yule mwenye haki hata damu ya Zekaria bini Barakia muliyemuua kati ya patakatifu na madhabahu. Sikiliza wapendwa, kuna damu ya wenye haki, damu ya waliotumwa na Mungu iliyomwagika juu ya nchi. Anasema tangu kipindi cha Habili, tangu damu ya Habili. Nisikilize mpendwa, Habili ni nani leo? Sikiliza mpendwa, PP Patriarchs and Prophets 72 paragraph ya 5, 72 paragraph 5, Wazee na Manabii 72 paragraph ya 5 anasema hivi: Kaini na Habili ni makundi mawili yanayowakilisha watu watakaoishi kipindi mpaka mwisho wa dunia, wa historia ya ulimwengu huu. Kwa ni watu, ni waumini wanaokuwepo katika kanisa la Mungu kama ilivyokuwa kwa Habili na Kaini katika kanisa la awali, mzee wa kanisa akiwa ni baba yetu Adamu. Sikiliza, sadaka ya Habili iliyotolewa, alitubu, aliomba rehema kwa sadaka sahihi, alikubali wito wa kutubu. Lakini kuna kundi jingine, kundi la Kaini ambalo linategemea matendo yao na kujitumainia dhambi zao. Katika kitabu cha mbinguni limeandikwa kwenye heading, kwenye kichwa kinachosema ubinafsi, likiendelea hili kundi kujitukuza, kujisifia, kutafuta heshima za dunia, kutafuta vyeo kanisani, kutafuta kupendwa na watu, kutafuta maslahi, kutafuta fedha kanisani, kutafuta msaada kanisani, bila kutafuta Mungu. Wanajiunga na kanisa bila kujiunga na mbingu, na ili kundi linawakilishwa na Kaini. Wakati wakijiunga na kanisa, wakiendelea kukataa Mungu, wenye mfano wa utauwa, huku wakikana nguvu zake yeye Mungu wa mbinguni, huku wakikana nguvu za Mungu wa mbinguni, lakini wanao mfano wa utauwa na wakijiita wako katika kanisa la Mungu. Nasikiliza wapendwa, kuna kitu cha ajabu kilitokea katika kanisa la Wayahudi, nalo ni kipi? Sikiliza mpendwa, anasema hata damu ya Zakaria bini Barakia mliyemuua kati ya patakatifu na madhabahu. Huyu alionewa hasira, aliuawa katika hekalu ambapo watu wa Mungu, kanisa la Mungu wanaenda kuabudu pale, lakini mtu wa Mungu anauawa pale. Na alipouawa hawakusema kanisa limenajisika au no, hawakusema hekalu limenajisika, wakasema no, sisi ni hekalu la Mungu, sisi ni taifa takatifu. Waliachwa na Mungu huku na wakaendelea kuua watu, lakini wakaendelea kujiita watu wa Mungu. Ni wauaji, lakini wanaendelea kujiita watu wa Mungu. Nisikilize mpendwa, kuna hatari ya kuachwa na huku ukifikiri kwamba bado uko na Mungu. Na kanisa la Wayahudi liliachwa miaka mingi, miaka kadhaa Kabla ya ujio wa Yesu walikuwa wametanga mbali, wakiua manabii, wakiua mitume, wakiua manabii waliotumwa, waliwaua. Akina Isaya waliwaua, kina Yeremia walitumbukizwa hadi kwenye mashimo, kwenye visima. Wale waliotumbukizwa kwenye visima wapo, waliotumbukizwa kwenye mashimo wapo, walio manabii waliuawa. Na mpendwa, waliowaua manabii bado waliendelea kujiita kanisa la Mungu, na ni onyo kwetu, kwa sababu tangu mwanzo tuna ratiba. Kuna kanisa chini ya mfumo, kuna kanisa ambalo linaendelea kuua manabii kiroho na kimwili, linaendelea kuua manabii na huku likijiita ni kanisa la Mungu. Sikiliza mpendwa, katika kitabu kile cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ya 36 aya yake ni ya 15, Biblia Takatifu inasema maneno yafuatayo: naye Bwana Mungu wa baba zao akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake, akiondoka mapema na kutuma, kwa sababu aliwahurumia watu wake na makao yake. Lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu na kuyadharau maneno yake na kuwacheka manabii wake, hata ilipozidi ghadhabu ya Bwana juu ya watu wake, hata kusiwe na kuponya. Kwa hiyo akaleta juu yao mfalme wa Wakalidayo aliyewaua vijana kwa upanga nyumbani mwa patakatifu pao, asiwahurumie kijana wala mwana mwali wala mzee wala mkongwe, akawatia wote mikononi mwake. Watu wa Mungu walipotumwa, hebu fikiria, nimesema tena, sikiliza. Kama watu wa Mungu wameenda kusali pale, wanageukana wao kwa wao, wanaanza kupigana wao kwa wao, wana chuki, wana hasira, wana uadui wao kwa wao. Swali ni kama akitumwa mtu wa Mungu kupeleka ujumbe kwao, wakifika pale watampokea? Bila shaka hasira, ghadhabu, chuki itaendelea kuchochewa. Na wajumbe wa Mungu walifanywa nini? Waliwadharau. Wajumbe wa Mungu walizarauliwa, wajumbe wa Mungu walizihakiwa, wajumbe wa Mungu walichekwa. Manabii walichekwa, wanatoa unabii lakini wanachekwa, wanaambiwa Yesu haji sahi, Yesu atakuja miaka mingi mbeleni. Wanapiga picha miaka mingi ya kuwepo hapa duniani. Watu wa Mungu walizarauliwa, watu wa Mungu walichekwa. Lakini sikiliza mpendwa, anasema hata ilipozidi ghadhabu ya Mungu, maonyo yakiwa yamenyamazishwa, alituma mfalme wa Wakalidayo. Nani huyo? Mfalme wa Babeli. Na mimi nakwambia mpendwa, wa Babeli wanakuja. SDA, Babeli wanakuja, watakuja na alama ya mnyama, watakuja na sanamu ya mnyama na watatuchukua mateka kama tutaendelea kuendelea kujiita kanisa la Mungu, na huku tunaua, na huku tunazini, na huku tunaiba, na huku tumekataa amri za Mungu. Sasa hawa wako kanisani kwenye nyumba ya ibada, wameenda pale kukutana kwenye jengo lao la ibada, kanisa limekutana chini ya jengo la ibada, na huku wanakaa kupigana, wanavunja amri za Mungu ndani ya ibada. Na wakati yanatendeka haya wapendwa, ni katika siku ya ibada, siku ya Sabato. Sabato imetiwa unajisi, Yeremia 27, soma sura yote. Popote pale wakati Sabato ilipodharauliwa, Babeli walikuja, Waisraeli walichukuliwa utumwani. Babeli inakuja, Babeli inakuja. Ibada ya Jumapili inakuja kupitishwa. Mwadventista Msabato, eko tulipenti. Huu ni wito wa kutubu. Tubuni na kuiamini Injili. Kwa nini? Kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni na kuiamini Injili. Marko 1:14 na 15. Sikiliza wapendwa, twende kitabu cha Yeremia sura yake ni ya 7. Watu wanaua, watu wanakasirikiana ndani ya nyumba za ibada, na huku wanaendelea kumwita Mungu. Yeremia 7. Sikiliza mpendwa, neno hili lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda, ninyi nyote wa Sabato, sikilizeni neno la Bwana mnaoingia Katika malango ya Seventh Day Adventist. Sikilizeni, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi: tengenezeni njia zenu, tengenezeni njia zenu, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha mahali hapa. Msitumainie nini? Maneno ya uongo mkisema, hekalu la Bwana, kanisa la Bwana, kanisa la Mungu, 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 huku mnaua, huku mnaona hasira. Fungu la 8, angalieni mnatumainia maneno ya uongo yasiyoweza kufaidia. Je, mtaiba? Wizi wa zaka na sadaka, wachungaji wizi wa fedha. Imeze hivyo hivyo mpendwa. Sikiliza, wazee wa makanisa wizi wa fedha, wahazini wizi wa fedha, washiriki wizi wa zaka na sadaka. Na cha ajabu mnapelekea wachungaji na viongozi ambao ndo hawa hawa wanapigana ngumi kwenye nyumba ya Mungu. Kwa lugha nyingine, unachukua zaka na sadaka, baraka ambazo Mungu amekupatia, unaenda kumpa mtu ambaye ananunua mahindi, anachukua, anatengeneza unga, anapata unga, anapata nguvu za kwenda kugombania kwenye nyumba ya Mungu. Uasi, uasi, mnaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo. Fungu la 9, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kumfukizia Utatu Mtakatifu uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamukuijua. Utatu Mtakatifu bali Mungu bali Mungu mmoja ni Baba, huyo huyo ni Mwana, huyo huyo ni Roho, Utatu Mtakatifu. Waadventista wa Sabato wana matengenezo uwili, mnamfukizia bali uvumba. Sikiliza mpendwa, Baba ni nafsi, Mwana ni nafsi, Roho Mtakatifu sio nafsi, bali huyo sio Mungu wa kweli, bali ni lazima uungu ndi Mungu mwenye uungu ndio uabudiwe. Uwili na utatu, cast them out of the church. Sio kanisa la Mungu lililowahi kuabudu vitu kama hivyo, bali anafukizwa uvumba. Sikiliza 10, kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina la Seventh Day Adventist, Waadventista wa Sabato, na kusema tumepona, tumejitoa association, tumepona, huku mnabatiza kwa jina la Yesu peke yake. Tubuni. Tumepona, tumejitenga kutoka Jumapili, tumepona, huku Mungu bali bado anaabudiwa. Sikiliza vizuri, ili mpate kufanya machukizo haya yote. Je, nyumba hii iitwayo kwa jina langu Waadventista wa Sabato imekuwa pango la wanyang'anyi machoni penu? Angalieni mimi na mimi nimeliona jambo hili, asema Bwana. Twende mpendwa, aya ya 13. Na sasa kwa sababu mmezifanya kazi hizi zote, asema Bwana, nami nikasema nanyi mkiamka mapema na kunena, lakini hamkusikia, nikawaita wala hamkuniitikia. Sikia mpendwa, sikia mpendwa, sikiliza vizuri. Bado walijiita kanisa la Mungu, huku wakiiba na kuabudu miungu, huku wakizini, wakikasirikiana, wakiua. Amwoneaye ndugu yake huyo ni muuaji. 5 Mathayo 4:8 waraka wa kwanza wa Yohana. Mungu ni upendo. Hasira inakuwepo badala ya upendo, na hiyo ni roho, sio ya Mungu. Waliendelea kuua. Na sikiliza mpendwa, waliendelea kuua Mathayo, no, Yohana sura ya 8, kitabu cha Yohana sura ya 8. Naomba twende kitabu cha moja kwa moja, twende kitabu cha 8, Yohana 8 aya 44. Biblia Takatifu inasema ninyi ni wa baba yenu nani? Ibilisi. Na tamaa za baba yenu ni zipi? Ndizo mpendazo kuzifanya. Yeye alikuwa muuaji Tangu mwanzo. Yeye alikuwa ni muuaji tangu mwanzo, yeye alikuwa anaua watu, Shetani. Na ndio leo roho hiyo hiyo ya chuki, roho hiyo hiyo isiyokuwa na matunda ya Roho. Wagalatia, twende pale kwa nimalizie ili haya. Anasema yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yako. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni muongo na baba wa huo. Na leo ni muongo kwa sababu anaendelea kutumaini maneno ya uongo, akisema ni kanisa la Mungu, ni kanisa la Mungu, huku wanapigana. Kanisa la Mungu, kanisa la Mungu, huku wanauana. Kanisa la Mungu, kanisa la Mungu, huku wanaiba. Kanisa la Mungu, kanisa la Mungu, huku wanataifisha fedha. Kuna watu wapendwa waliojiingiza kwetu kwa siri na walioingizwa kwetu kwa siri. Yuda 1:3 na 4, Wagalatia 2:4 na 5, waliingizwa kwetu kwa siri, lakini wapendwa, hatutajitia chini yao hata kwa saa moja. Na wacha tu contend for our faith, wacha tushindanie imani yetu wapendwa. Wagalatia sura ya 5, twende pale mpendwa, kitabu cha Wagalatia sura ya 5 aya yake ni ya ngapi? Ya 22. Tunategemea katika Israeli tukutane na matunda kama yafuatayo, lakini tunda la Roho ni nini? Ni upendo. Tunda la Roho ni nini? Furaha. Tunda la Roho ni nini? Amani. Tunda la Roho uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hapana nini? Sheria. Hii ni Roho wa Mungu. Roho wa Mungu anapokuwa mahali popote, utaona upendo, utaona furaha miongoni mwa watu, utaona uvumilivu. Hata anapokasirika atakuwa mvumilivu. Akipigwa shavu moja anageuza na la pili, anambia nimekusamehe rafiki. Lakini leo tunaona badala ya hii yote matunda kuonekana, kuna matunda yanayoonekana nayo ni matunda ya Roho, ila sio Roho wa Mungu. Sikiliza vizuri, 5:16 wa Galatia, Biblia Takatifu. Mungu ni mwaminifu. Ngoja nimpigie tarumbeta leo Yakobo 5:16. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala mtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata muwezi kufanya mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Sikia mpendwa, 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: 1, uasherati; 2, uchafu, ufisadi. Hii ni roho nayo inatoaga uasherati, ni roho nayo uchafu, hiyo ni roho nayo, ufisadi wa hela. Sikia vizuri, ibada ya sanamu. Sikia tena, uchawi, uadui. Ndani ya kanisa kuna uadui. Nini tena? Ugomvi ndani ya kanisa, mshiriki na mshiriki hawatembeleani. Uadui ndani ya kanisa, mchungaji na mshiriki, mchungaji kwa mchungaji hawapatani. Uadui. Sikia vizuri, hasira, fitina, faraka na uzushi na usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Halafu bado unalia ni kanisa la Mungu, bado unalia ni kanisa la Mungu. Tubuni, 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 kwa maana saa ya hukumu ya Mungu imekuja. Tubuni, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu ya Mungu imekuja. Msujudieni yeye, sio wili kukataa nafsi ya Roho wa Mungu, sio utatu kuunganisha miungu. Msujudieni yeye. Nani? Baba aliyezifanya mbingu na nchi, akiwa na nani? Na mwanaye. Lakini wako na nini? Na Roho wa Mungu. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Kwa nini? Saa ya hukumu yake inakuja. Wapendwa, lazima tutegemee matendo ya Roho wa Mungu, kuongozwa na Roho wa Mungu, tabia ya Yesu Kristo iwe ndani yetu. Lazima matunda yaonekane. Sikiliza mpendwa, Great Controversy waliachwa, Wayahudi waliachwa, lakini walipoachwa waliendelea kutumaini maneno ya uongo bila wao kujua. Miaka mingi kabla ya kuja kwa Yesu Kristo waliachwa, lakini mlango wa rehema haukufungwa.
Kabla ya mlango wa rehema kufungwa waliachwa. Ngoja nikuonyeshe basi. Great Controversy page 6 14 paragraph 4 anasema hivi, Pambano Kuu 614 paragraph ya 4 ya Kiswahili 509 ile ndogo. Sikiliza vizuri. Wakati uwepo wa Mungu ulipoondolewa kabisa kwa taifa la Wayahudi, makuhani na watu hawakujua. Yaani uwepo wa Mungu uliondoka, lakini makuhani hawakujua, waumini hawakujua, waandishi, Mafarisayo nao hawakujua. Hey. Na leo wakati Roho wa Mungu akiondoka, makuhani hawatajua, Waumini hawatajua nini kitakachoendelea kutokea. Sikiliza vizuri. Hata hivyo, chini ya uongozi wa shetani, chini ya uongozi wa nani? Wa shetani. Ngoja niulize kwanza, volume 4 page 210 paragraph ya 5, volume 4 Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 4, ukurasa wa 210 paragraph ya 5 anasema kazi kuu ya shetani iko kwenye makao makuu ya imani yetu. Kazi kuu ya shetani iko General Conference. Kazi kuu ya shetani iko General Conference. Kwa wakati huu iko General Conference. General Conference imechagua mtawala ambaye si Mungu wa kweli. Sikiliza vizuri. Hata hivyo, chini ya uongozi wa shetani na kuvutwa na tamaa mbaya na uchu wa kutisha, bado wenyewe waliendelea kujihesabu kama wateule wa Mungu, waliendelea kujiita Seventh Day Adventist, lakini tabia za Seventh Day Adventists are not in them, hazimo ndani yao, hazimo ndani yao. Waliendelea kujiita Waadventista wa Sabato. Sikiliza vizuri, huduma ziliendelea hekaluni, katika makanisa waliendelea. Sikia vizuri, zabihu ziliendelea kutolewa juu ya madhabahu zake zilizonajisiwa. Kama hapo madhabahu iliyonajisiwa iliendelea sikia vizuri, na daima waliendelea kuomba baraka wa Mungu uje kwao, huku wakiwa ni watu walio na hatia ya damu ya mwana mpendwa wa Mungu. Yesu amesulubiwa, lakini watu waliendelea kujiita Waadventista wa Sabato wa kipindi kile. Sikiliza vizuri, anaendelea na daima waliendelea anaendelea kusema damu ya mwana mpendwa wa Mungu, na wakifuata na wakitafuta kuwaua watumishi wake na mitume. Kwa hiyo wakati mwisho wa patakatifu utakapokuwa umetamkwa na majaliwa ya ulimwengu kuwa yamekazwa milele, wakazi wa dunia hawatajua. Yaani Yesu akimaliza kazi yake katika patakatifu, wakazi wa ulimwengu hawatajua. Waadventista wa Sabato hawatajua, sio wote, wengi, si wote. Sikiliza, mifumo ya dini itaendelezwa na watu ambao Roho wa Mungu atakuwa amewaacha kabisa, ila wataendelea na mifumo ya dini. Lesoni wataendelea kusoma, Ukuziaji wataendelea kusoma, nchi za mbali wataendelea kusoma, lakini swali ni nani katika mitume? Ni nani katika manabii? Ni nani? 5:10 Yakobo, watwaeni manabii wawe mfano. Katika manabii ni nani alisoma ukuziaji? Ni nani alisoma nchi za mbali? Ni nani alisoma lesoni? Nikikuchanganya kimbilia kwa Yesu. Nisikilize vizuri. Anaendelea kusema, na kupitia ari za kishetani ambazo mkuu wa uovu atawachochea ili kutimiza malengo yake ya kuangamiza, zitachukua mfano wa hali iliyo kwa ajili ya Mungu. Sikia mpendwa, hata mlango wa rehema utaenda kufungwa, watu hawajui, wamekalia kugombana kanisani, kujenga majengo ya ibada, ndo kazi yao, lakini hawajengi ufalme wa Mungu. Ngoja nikusomee kidogo, ngoja nikusomee, ngoja nikusomee. Sikia mpendwa, ukurasa wa 87, ukurasa wa 87 Wa kitabu hiki cha Imani Iokoayo, FLB, Faith I Live By, 92 paragraph ya pili, 27 Machi, Imani Iokoayo 27 Machi, FLB, The Faith I Live By, 92 paragraph ya pili, anasema wale wote wajiungao na kanisa wala sio na Bwana kwa muda kitambo watadhihirisha tabia yao ya kweli, mtawatambua kwa matunda yao. Kuna watu wana majina katika kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini majina yao hayaandikwi mbinguni, majina yao hayamo katika kitabu cha Mungu mbinguni, hawamo. Tumaini la Vizazi Vyote, Desire of Ages, DA 36 paragraph ya tatu, 36 paragraph ya tatu, Desire of Ages, anasema Mungu asingeweza kufanya jambo zaidi kwa ajili ya mwanadamu kupitia mifereji hii, makuhani, waandishi na walimu, Mafarisayo na Masadukayo. Mungu asingeweza tena kuwatumia. Waumini wa kawaida walioweka matumaini kwa Mafarisayo, Mungu asingeweza kuwatumia. Waumini wa kawaida wanaoweka mawazo yao kwa wachungaji, Mungu hataweza kuwatumia. Wachungaji si wote, wengi ambao Mungu hawatanyenyekea kwa Mungu kuomba toba, Mungu hatawatumia katika kazi ya kufungwa kwa historia ya dunia hii. Anaendelea kusema lazima mfumo wote utupiliwe mbali. Udanganyifu wa dhambi ulikuwa umefikia kilele chake. Mbinu zote za kupotosha roho zilikuwa zimewekwa kazini. Alipouangalia ulimwengu, mwana wa Mungu aliona mateso na huzuni. Aliona jinsi ambavyo watu walikuwa wamekuwa wahanga wa ukatili wa shetani. Leo mtu anachukua kiti anampiga mwingine ndani ya nyumba ya ibada, anachukua fimbo anampiga, anakunja ngumi anapiga. Ugali ambao Mungu amekupatia, unajua kweli unajifunza uakili. Ugali ambao Mungu amekupatia ukakutia nguvu, hiyo nguvu unaitumia kupiga mtu badala ya kupeleka injili. Umekaa kwenye nyumba ya ibada. Uasi, uasi, uasi. Na ole wa nyumba hii, ole wa nyumba hii, ole wa nyumba hii, ole wa nyumba hii. Sikia mpendwa, walikuwa wamechagua mtawala ambaye aliwafunga kwenye gari lake wakiwa mateka. Wayahudi Waadventista wa Sabato wa kipindi kile walikuwa wamechagua mtawala na akawaweka kwenye gari moshi, akawa anawaendesha, akawa anawaendesha. Ndivyo ili na huyu mtawala si Mungu wa mbinguni, twende vizuri. Na ndivyo ilivyo, hakuna jipya chini ya jua. Waadventista wengi leo watafungwa kwenye vizehebu, watafungwa kwenye vizehebu na watu wachache wanaotaka kuitawala kazi. Sikiliza vizuri. Wakiwa wamechanganywa na mawazo na kudanganywa, walikuwa katika msafara wa huzuni kuelekea katika uharibifu wa milele. Shetani alikuwa amechukua usukani wa General Conference ya Wayahudi akawafunga. Akawafunga kwenye gari moshi, akawaendesha. Alikuwa anawapeleka mbinguni, Jehanamu, sio mbinguni. Shetani leo yuko katika makao makuu ya konferensi za Waadventista wa Sabato. Sikiza vizuri, mbinu za shetani ziliwekwa ndani ya watu, miili ya watu ambayo ilifanywa iwe makao ya Mungu ilikuwa imekuwa makao ya pepo waovu. Hii roho ya chuki ni ya Mungu? Hii roho ya kupigana ni ya Mungu? Mungu gani huyu? Baba nisaidie, Mungu akusaidie, tuepukane na chuki wapendwa. Ili mtu akupaka ikafikia hatua akupige, hata wewe mhubiri huwezi ukaenda siku moja tu ukapigwa. Hapana, ni mpaka umewachosha na mahubiri yako watu ndio watakupiga. Kwa hiyo ukiona uovu mpaka huu ugomvi umetokea, haujaanza juzi siku ya ibada, hapana. Walianza muda mrefu, yani hawakuanza jana. Kuna ugomvi hapo, kuna mvutano, uadui ulikuwepo, migogoro ya ndani kwa ndani.
Ilikuwa imetanda. Desire of Ages 189 paragraph ya pili, 199 paragraph 2, Desire of Ages 189 paragraph 2. Twende pale mpendwa, anaendelea kusema hivi hapa, unasema ukweli ule ule ambao Yesu alikuwa ameusema kwa Nikodemo aliposema, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Mtu asipobatizwa lazima utu wa kale ufe. Uwezi ukafikia hatua umekasirishwa, unaweka Yesu pembeni, unaenda kupigana kwanza. Wewe sio mandonga. Hapana wapendwa, kanisa la Mungu sio uwanja wa mabondia. Kanisa la Mungu sio uwanja wa ngumi, sio ukumbi, sio bolingo. Hapana, haiwezekani. Lazima mwili ule utu wa kale ufe kwanza. Sikiliza, watu hawaletwi katika ushirika na mbingu kwa kutafuta mlima mtakatifu au hekalu takatifu. Sawa eh? Sio lazima uende sehemu fulani, sio lazima uende kwenye makanisa yaliyo chini ya General Conference, au sio lazima ukusanyike sehemu fulani. Hapana, sikiliza, dini isifungwe katika maazimisho na taratibu zinazoonekana kwa nje. Dini itokayo kwa Mungu ni dini ile tu itakayoongoza kwenda kwa Mungu ili kumtumikia Mungu kwa usahihi. Lazima tuzaliwe kwa Roho wa mbinguni. Hili litasafisha moyo na kuufanya upya akili, likitupatia uwezo mpya wa kumfahamu na kumpenda Mungu. Litatupatia utii kwa matakwa yake yote kwa hiari yetu. Hii ndiyo ibada ya kweli, ndiyo tunda la utendaji wa Roho Mtakatifu. Kila ombi la dhati linaandikwa na Roho wa Mungu, na ombi kama hilo litakubaliwa kwa Mungu mahali popote ambapo nafasi inafika ikimtafuta ambapo nafsi inafika ikimtafuta Mungu, utendaji wa Roho unadhihirishwa hapo na Mungu anajitukuza kwa nafsi hiyo. Mungu anawatafuta waabudu, na kwa jinsi hiyo anasubiri kuwapokea ili kuwafanya wana na binti zake. Sio lazima uende kwenye majengo, sio lazima utafute mlima fulani, labda twende mlima fulani. Mungu anatafuta watu leo watakaomwabudu katika roho na kweli. Last day event. Najua leo ukisikia mtu ametoka kwenye General Conference, watu wanaanza maneno, oh, sijui na nini. Sikiliza vizuri, kujitoa kanisani sio kuacha kuhudhuria kwenye majengo ya ibada. Hapana, kutoka kanisani ni kutoka kwenye ukweli ambao neno la Mungu umeelekeza, neno la Mungu limeelekeza. Unapoacha ukweli, hapo ndipo unatoka nje ya ukweli. Utanilazimisha niabudu utatu? Utanilazimisha niabudu uwili? Nikatae nafsi ya Roho wa Mungu? Si kweli mpendwa. Nitamwabudu Mungu kulingana na jinsi alivyojifunua katika Biblia. Sikia mpendwa, Last Day Event 48 paragraph 1, matukio ya siku za mwisho 48:1, anasema nilithibitishiwa kuhusu yote niliyokuwa nimeyasema katika mji wa Minneapolis kuwa ni lazima matengenezo yafanyike katika makanisa. Matengenezo yanapaswa kufanywa kwa maana udhaifu na upofu wa kiroho vilikuwa vimekaribia sana kuwapata watu ambao walikuwa wamebarikiwa kwa kupewa nuru kubwa, kwa fursa kubwa mno, pamoja na upendeleo mwingi, yaani Waadventista wa Sabato kama wana matengenezo. Kama wana matengenezo walikuwa wakijitenga kutoka kwenye madhehebu mengine, yaani ya Jumapili, maana makanisa ya Jumapili yameachwa na Mungu kitambo. Maana kuna mwingine atakuja pale, oh, Wasabato wanapigana. Kanisa la Jumapili limeachwa na Mungu kitambo, miaka mwaka 1700, miaka 1700 yalishaachwa kitambo, mpaka mwaka 1844 yaliachwa kitambo.
Na ndio Wasabato wakajitenga kutoka kwenye hayo madhehebu. Nini kikatokea? Sikiliza vizuri. Hao watu waliojitenga kutoka kwenye madhehebu, lakini sasa walikuwa wanaendelea kuenenda vile vile kama makanisa hayo yaliyotenda. Yaani walitoka Jumapili, lakini sasa hivi wanafanana na makanisa ya Jumapili. Uasi wa Jumapili uko katika miongoni mwa Waadventista wa Sabato. Miziki na nini, magwaride, Salvation Army, michezo yote ile ya kipagani ndio iko katika kanisa la Mungu, na bado wakaendelea kujiita kanisa la Mungu. Sikiliza vizuri, tulitumaini kuwa pasinge kuwepo na umuhimu wa kujitenga na kutoka kwa mara nyingine. Nabii anasema hivi kumbe kutakuwa na kujitenga kwa mara nyingine. Mtu akijitenga haimaanishi kwa kujitenga kutoka huko haimaanishi amejitenga na kweli ya Biblia. Si kweli. Wakati tunapojitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika vifungo vya amani, hatutakoma kupinga ushupavu wa imani usio sahihi kwa kutumia kalamu na sauti zetu. Hiyo ni last day event. Nikiwa namalizia wito wa kutubu, mpendwa, sikiliza vizuri. DA 232, Tumaini la Vizazi Vyote 232 paragrafu ya pili. Sikiliza vizuri, anasema hivi 232 paragrafu ya pili, anasema kama vile ambavyo nuru na maisha ya watu vilikataliwa na mamlaka ya kidini mnamo wakati wa siku za Kristo, ndivyo ambavyo vitu hivyo vimekuwa vikikataliwa katika kila kizazi kinachofuata baada ya pale. Historia ya Kristo kuondoka kutoka Yudea imekuwa ikirudiwa tena na tena. Kitendo cha Yesu kujitoa kwa Wayahudi kimekuwa kikirudiwa tena na tena. Anaendelea, wakati wana matengenezo Luther, Hasi, John Wycliffe, John Hasi, Jerome, wakati wana matengenezo walipokuwa akihubiri neno la Mungu hawakuwa na wazo la kujitenga kutoka katika kanisa lililokuwepo, lakini viongozi wa dini wasingeweza vumilia nuru ile, na wale waliobeba walilazimika kutafuta kundi jingine la watu waliokuwa wanauhitaji ukweli. Katika siku zetu hizi, saa hii 204 2024, 2024, anasemaje? Katika siku zetu hizi, anasema watu wachache miongoni mwa wale wanaodaiwa kuwafuata wana matengenezo wanahimizwa na roho ile ile ya kufanya nini? Kujitenga. Nikae hapo tugombane tuanze kupigana ngumi? Hapana, unajitenga. Sikiliza. Na unapojitenga watu wanauliza unafanyaje ibada? Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri, maana watu wengi wanakuwa wanajitenga alafu wanaanza twende wapi? Huna Biblia, huna roho ya unabii, unashindwa kusali nyumbani. Hapo chini hapo kuna somo linasema zaka na sadaka tupeleke wapi? Si usikilize ujifunze. Sikiliza mpendwa, anasema hivi wako, anasema wachache husikia sauti ya Mungu na wako tayari kuikubali ukweli ukiwasilishwa katika muonekano wowote ule. Mara nyingi wale wanaofuata nyayo za wana matengenezo wanalazimika kugeuka mbali, kuyaacha makanisa wanayoyapenda ili kuweza kutangaza mafundisho ya kweli ya neno la Mungu. Na mara nyingi wale walioitafuta nuru nao wanalazimika kuliacha kanisa la mababa zao. Kuna makanisa waliyaacha, lakini kuna kanisa la mababa zao kwa sababu ile ile, ili waweze kutii kanisa la mababa zao SDA. SDA, nisikilizeni, Luka 13. Kujitenga ni ruhusa, ila usijitenge na ukweli, jitenge na mifumo ya kidini iliyoasi. Usijitenge na ukweli, ng'ang'ania ukweli. Wapendwa, hakuna sehemu ambapo kuna usalama dunia hii leo. Maisha yetu lazima tutengeneze, tabia zetu lazima tupigwe chapa na Yesu.
Fanya matengenezo. Kazi ya kujiandaa ni ya mtu mmoja mmoja, sio wengi wapendwa. Luka 13. Na wakati huo huo walikuwako watu waliompasha habari. Nani huyu? Ni Yesu, ya Wagalilaya. Hawa ni Wayahudi wanampelekea habari Yesu za Wagalilaya, wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Akawajibu akawaambia, hivi mnadhani Wasabato, eh? Hawa Wayahudi wanamwambia Yesu habari za watu wa Jumapili na watu wa Ijumaa. Wasabato, Yesu akawaambia, je, mwazani kwamba wa Jumapili wao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote, hata wakapatwa na mabaya hayo yote? Tatu, nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Tubuni na kuiamini Injili, tubuni na kuiamini Injili, tubuni SDA na kuiamini Injili. Au wale 18 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwazani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. It is a call to everyone, ni wito kwa kila mtu katika nafsi yake kutubu. Kwa nini wapendwa? Wakati umewadia na ufalume wa Mungu umekaribia. Mlango wa rehema muda wowote kwa Waadventista wa Sabato unafungwa. Ibada ya Jumapili muda wowote inatangazwa. Nisikilize mpendwa, tubuni na kuiamini Injili. Tubuni na kuiamini Injili. Tubuni na kuiamini Injili. Bwana awabariki sana wapendwa. Ni wito wa kutubu. Najua umetanga mbali kwa namna mbalimbali, umechoka na ulimwengu huu, umekosa hata mahali pa kuabudu, unapambana huku na huku, unatafuta ukweli, roho yako ina njaa. Sikiliza vizuri, hapo ulipochukua Biblia, nunua roho ya unabii, tubu, anza moja na anza kutafuta ukweli chini ya mti kama Nathanieli, na Bwana akubariki. Bwana akubariki. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni kwa wema wako na ulinzi wako. Sante kwa ajili ya nafasi hii. Najua nimezungumza na mtu, huenda Baba yetu wa mbinguni hajanielewa, na kusihi kwa Roho wako mwema msaidie, lakini pia unisaidie mimi pia. Tunatamani Roho wako mwema akaweze kutawazwa ndani ya mioyo yetu. Tusamee pale ambapo tumetanga mbali. Hatuwezi kufikia hatua hii bila kuasi sheria, kanuni na maagizo yako. Tunaomba Babu tusamee. Tunaomba kwa ajili ya viongozi ambao wametanga mbali, wameasi sheria yako. Baba, tunakusihi uwasaidie, uwasaidie wale walio wakurudi, wenye kusikia maonyo yako, waokoe. Tunakusihi Baba yetu, ujumbe huu kaweze kumfikia kila mtu, awe mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato au mtu yeyote aliyeko Jumapili, si ya kwa sababu yeye asije akafikiria kwamba yuko salama, si wala mtu yule ambaye ni Muislamu, ambaye tunaomba kwa ajili yake, wasaidie wote wakaweze kujua ya kuwa wamepotea. Kuna haja ya kutafuta kweli katika nyakati hizi. Tusaidie Baba, miguuni pako tunanyenyekea. Tunaomba Roho wako mwema azidi kutufundisha zaidi, maana tumeomba kwa imani kupitia jina la mwanao Yesu Bwana wetu, amina.